Dodoma, Dodoma, umekosa ibada zote, lakini hii si ya kukosa. Jumapili hii ni ibada kubwa ya ukombozi wa kitovu na uzao. MND Prophetic Ministry Dodoma, chini ya Nabii Linus Tesha. Ni Jumapili hii ya tarehe 30 mwezi wa 6 2024. Njoo muone mtu ambaye atakuambia mambo yako yote.
Ni mama mwenye mzee mmoja. Yule mzee ndo namwona nyuma ambaye ametamka mabaya juu ya maisha yako, kwa sababu yote alitaka asulubu mama yako.
Katika ibada hii nabii atagawa chumvi ya upako bure kabisa. Njoo kwenye ibada zilizojaa miujiza, maajabu, walioteseka kwa muda mrefu wanafunguliwa.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na miguu, magoti, kiuno, kifua na mgongo na kichwa, yani kinakosa kosa siku zingine akili kama sijui umeanguka kifafa ndio kainuka.
Nimekuambia unaonaje mwili wako, maana hadi umekimbia.
Kwa sasa mwili wangu nauona unaendelea vizuri.
Ndio. Patia Yesu makofi mazuri. Sasa jikague, unajionaje saa hii ili tuweze kumpa Yesu utukufu. Sungechapia Yesu makofi. Hebu sema sasa, hebu ongea, hebu ongea. Mwili wako umekuwaje?
Kwanza najihisi ni mwepesi. Mimi maisha yangu yote mwili wangu kila siku ni mzito, kila siku almost kama mitatu.
Mwepesi. Kama mitatu. Lakini leo hapo unajiona mwepesi kabisa.
Tena nahisi mpaka joto kabisa.
Mpaka joto. Unawaambia nini wale ambao hawaamini? Maana watu wanaweza kufikiri labda wewe unaigiza. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Janet.
Unaitwa Janet. Unatokea wapi Janet?
Kisasa.
Kisasa. Wale ambao hawaamini unawaambiaje?
Aminini jamini.
Kuna chupa mume wako amekuja nayo nyumbani.
Ndio.
Tayari amekuja nayo na nitakwambia.
Chupa naziona.
Unaziona eh? Sasa sikia. Kuna dawa ambayo anapewa.
Ndio.
Aogee kila siku.
Ndio baba. Na nikamuuliza ni kweli.
Makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Anakuja na dawa za kuogea.
Ndio. Ndio.
Anaogea hizo dawa.
Ndio baba.
Mume wako ikifika saa 7 anatokaga nje usiku. Leo nitakwambia, ninaona siku moja ametoka na mtoto wako mdogo. Usipoangalia mtoto wako kafara mume wako.
Nisaidie baba.
Kumbuka, ni Jumapili hii nabii atagawa mafuta ya upako bure kabisa na usafiri utakuwepo bure kabisa kwa wasio na nauli. Kanisa lipo mkabala na machinjio ya VETA. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 13 64 66 au 0714 47 38 47. Watu wa dini zote mnakaribishwa.